Kuvimba vipi?
Kama huna range usiongee na mimi.
Kama una lenji achana kuongea na Makonde.
Futa namba yangu.
Ah, Makonde wetu si hataki masiala. Au sio bana? Mwanamuziki anatembelea ST. Mwanamuziki anatembelea ST. Harmonize anawashwa na marenji tu. Basi.
Eh?
Harmonize anawashwa na marenji tu. Basi. Samatta mwenyewe ana mdude kama ule wa Harmonize ule. Rooney mwenyewe ana mdude kama Harmonize ule.
Rooney.
Ronaldo mwenyewe di Lima. Yule nani Cristiano Ronaldo ana mpira kama Harmonize ule. Range. Yale magari yana heshima yake duniani ukimiliki. Yaani kuna heshima.
PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Harmonize asema kwamba kama huna range futa namba yangu.
Futa.
Harmonize ameanza kuvimba mjini hapa sasa hivi.
Kwanza kashabadilisha namba tayari. Alipoongea vile kashabadilisha namba.
Sasa Harmonize anavimba sasa hivi.
Kuvimba vipi?
Kama huna range usiongee na mimi.
Kama una lenji achana kuongea na Makonde.
Futa namba yangu.
Ah, Makonde wetu si hataki masiala. Makonde wa sisi TZ hataki masiala. Au sio bana? Mwanamuziki anatembelea ST. Mwanamuziki anatembelea Viete, Range.
We.
Sasa tena Range, si ndio bana? Wanamuita Range nini ile?
Sport.
Kuna samaki mmoja anamuita nani? Papa. Range Papa. Pembeni mwe inatoa hewa. Yaani pembeni kama kuna masikio hivi yanapumua yani. Umeona Range ya Harmonize ile? Kuna mstari mweupe pale. Pembeni mwe kama kuna mapeza hivi yanapumua yani. Unaelewa sijui? Ndio range kama zile, sio range kama za mama mtu zile. Range zile za papa za yani ile range ile pembeni mle inapumua yani. Yaani inapumua. Inafoka hiyo.
Pezi hayo.
Wala mapezi yanaitwa yale. Ya kitu kama hicho.
Umeona kibongo bongo hapa wasanii wamenyamaza hawajasema chochote.
Wana range. Range mchezo.
Kwa hiyo Konde Boy hii range hajakopa hii.
Anaanzaje kukopa gari bana? Kuna vitu vya kukopa bana gari. Yaani Harmonize kwa hatua aliyofikia kope gari.
Gari za mkopo zipo.
Harmonize ataenda kukopa hela anunue ndege. Sio akope hela anunue gari.
We.
Ah, watu tusivunjane heshima bana. Wewe vipi bana? Harmonize kwa ameenda kukopa hela, ameenda kununua helikopta, ndege. Ndio hapo amekopa. Haya mandinga haya. Ambaye mabosi wewe sometimes anatamani kukupata free. Wewe vipi bana? Level za Harmonize hata free anapewa range.
Ati level
Haya. Vipi? Level za Makonde wetu?
za Harmonize.
Ah. Level za Makonde wetu, Doni anakurupuka tu bana, single again tamu. Mpe range huyo. Free bot. Hapa tujenga account hapa babu. Umeelewa? Kuna level ukifika demu utongozi, sawa? Ukienda hotelini chakula ununui, ukienda maduka nguo ununui nguo. Yaani ukifika tu pale mimi kama uzangu bana, chukua mzigo unaotaka upite hivi.
Yaani kuna level ukifika, level. Viwango hivyo.
Hivyo ni viwango. Wanasema nyota 5. Ukifika usanii wa nyota 5, za level za nyota 5, baba kwenye maisha yako ununui chochote.
We, nyota hizo.
Sasa kwa akili yako mwambie ananunua nini?
Labda Harmonize na nyota ngapi kwenye muziki?
Katika 5. Harmonize kwanza ana nyota ya Ibla. Maana yake ni namba 1. Yeah. Unajua nyota Ibla? Sio tulikuwa tutukana sisi. Hawafiki popote hawa. Watafulia hawa. Watapotea hawa. Ndio mwisho wao umefika kama walichima voko. Nani kasema Lichima voko Makonde? Naweza kusema Makonde ana give up mapema. Ujinga nini?
Walisema atapotea huyo.
Atapotea huyo. Hamna fala mjini hapa sasa hivi. Sasa hivi hamna Kigoma wala Morogoro wala Tanga, habari ya mjini Makonde tu. Konde boy. Si ndio?
Habari ya mjini.
Ndio habari ya mjini. Uende Twitter BBM, Instagram FB, WhatsApp Konde boy. Konde boy. Ukitoka Konde boy machao. Hatumuoni Mwambino, hatumuoni yao, hatumuoni nani. Kwisha habari yao.
Okay.
Muda wa Makonde huu. Hawa malegend ndio watu wache kidogo. Wao wameshafanya makubwa, inatosha.
Sasa Harmonize, yani Harmonize angejulikana wapi bila Diamond Platnumz?
Ndio maana yake. Harmonize amemlipisha milioni 600. Angekuwepo kwenye media msanii mwingine? Milioni 600. Milioni 100, 200, 300, 400, 500, 600. Msanii gani wa Afrika Mashariki hii na kati amepigwa faini milioni 600 akalipa cash na bado akaendelea kusimama na akasimama na akasimama na mpaka sasa hivi anamsumbua aliyemlipisha milioni 600. Nani angeweza? Nyinyi mwacheni yule Makonde nyinyi afanye maisha yake nyinyi. Acheneni na yule Makonde. Milioni 100, milioni 200, milioni 300, milioni 400, 500, 600, milioni 600 ni utajiri wa mtu huo kwenye hii dunia. Anaenda Marekani, analala kule, akimtaka Beyonce, akimtaka sijui Rihanna, akimtaka demu yoyote anamchukua kwa milioni 600.
Huwezi kumsaidia mtu wakati umemlipisha milioni 600. Hapo ulimsaidia, ulitaka ili uendelee kuwepo wewe kama unavyodai mimi ndo mkubwa. Mimi ndo mkubwa, ili uendelee kuwepo wewe tu. Sasa Mwenyezi Mungu akapiga chapuo. Ila tumekupa na tunakufunika. Una nyimbo, una show, una mbavu, una chochote sasa hivi. Upo upo tu.
Range shilingi ngapi?
Muulize Chibaba. Rolls Royce bei gani? Inachunika chunika rangi kila siku. Kila baada ya wiki imezimika ile gari, garage. Sasa hiyo gari, alafu mafundi anawaitia pale pale nyumbani kwake.
Range ya Harmonize, Range ya Harmonize.
Range Harmonize mpuzi. Range Harmonize kila siku mbichi ile. Anapeleka mtoto shuleni, mara paka mweusi shuleni, mara huko shuleni. Gari yenu ya bosi wenu ile, mwambie bosi wako ile gari ile, mafundi awapelekee kule kule garage. Kwa nini mafundi anawaleta pale pale nyumbani kwake? Yaani unaibu ile gari, njii kwa aipeleka garage, wale waandishi wa habari muende mkafanya chwa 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 chwa. Muiposti. Fundi amefungua bonnet. Anafungua fungua. Kwa kutoa aibu, fundi anatiwa kwenye viete. Umeweka nini team trade? Kimya kimya mnaingia pale uchafuni, mnawashusha bila waandishi, wanakonywa kongoa. Kolokocho kolokocho kolokocho, ndwa. Watu wanapita hivi. Mwambieni abadilishe gari.
Nani hiyo Harmonize?
Hata range. Harmonize amrudisha magari wakati Harmonize anaongeza magari kila kukicha. Huko ukienda yard ya Harmonize pale au garage ya Harmonize, kuna gari bovu pale. Yale magari ya zamani kayaweka nyuma kule. Yaani yule naye anadharau yule.
Ati?
Yaani ile range ile ya Kajala 1 Kajala 2 moja ile, simepigwa rangi imeandikwa Zoo. Iko nyuma. Ile ya kufunuka funuka ile ya kijani ile. Iko nyuma alivyokuwa anadharau yule mtoto. Yaani yale yani vile vindangwisa vile viko nyuma kule. Anawaonesha maelefanti yao kwanza. Yale magari sijui ile Crown, sijui ile Range ile Kajala 2, ile sijui ya kufunuka funuka ile ya Sala sio zamani ile.
Aliyeachiwa na Sala.
Na Sala ile au sio bana, ziko nyuma kule. Zinanyeshwa na mvua tu. Magari ya wanaume yote yako mbele huko. Au sigari akaenda kuchukua nini ndo anapewa ile gari haya. Nataka kumuona mwandishi huko. Akaenda kuna nini kuchukua vyakula ndo anapewa ile gari anakutembelea.
Au sigari.
Au sigari. Sasa hivi ana kile cha chini hudi cha kufunuka funuka kile. Wewe unajua ukiishi maisha kwa kutumia kile unachokipata hata mtu akudisi. Kwa hiyo Harmonize hawezi watu wamdisi kuhusu magari. Kwa sababu ananunua magari kutokana na kipato anachokipata. Sawa? Hataki kununua magari kwa sababu tu kushindana na watu. Ndio watu wameenda kununua lori fake, mwisho wa siku kila siku mafundo yanakuja pale pale ndani. Kwani usinunue gari size yako?
Kwa hiyo Harmonize
Chukua hata V8 macho ya panzi new model. Mbona safi tu. Harmonize yeye, yani Harmonize yeye anawashwa washwa na range tu yeye. Hii V8 nayo ile V8 nyeusi ile kwa sababu ya Zoo tu anapelekwa shule. Isiyo kuna plate number na anapelekwa shule Zoo. Harmonize anawashwa na marenji tu. Basi. Yeah.
Anawashwa.
Yaani anakunwa kunwa na marenji tu. Hataki magari aina nyingine. Samatta mwenyewe ana mdude kama ule wa Harmonize ule. Rooney mwenyewe ana mdude kama Harmonize ule.
Rooney.
Ronaldo mwenyewe di Lima. Yule nani Cristiano Ronaldo ana mpira kama Harmonize ule. Range. Yale magari yana heshima yake duniani ukimiliki. Yaani kuna heshima. Hata mtu kama alikuwa hakujui kwa Marekani akiona tunamiliki, huyu nani huyu? Anakutafuta.
Bwana tunashukuru sana.
Wewe unamiliki V8 hapo unaanza kuwavimbia watu.
Nani anavimba sasa?
Kubwa. Hapo V8 yenyewe 2012 hujauza mpaka leo.
Kuna watu wanamiliki V8 hapo wanavimba eh?
Kuna watu wanamiliki V8 na 2012, 13, 14. Alafu wanavimba. Anayemiliki V8 na 20 na 21 na 22 afanyaje? Wanayemiliki malenji 21, 22, 23. Kamwambie bosi wenu abadilishe magari, atarudi kwenye media. Tofauti na hapo, huyu Makonde huyu bado pointi 3 tu tuchukue ligi ya Tanzania hiyo. Yaani pointi 3 tu tunachukua ligi ya Tanzania, tunabaki sisi wenyewe namba 1 juu, namba 2 ndo mtamweka huyo.
PTV Tanzania au PTV TZ au sio?